Ishara za tabia zisizo na maadili kwa wanawake. Katika jamii kuna mitazamo inayohusishwa na tabia zisizo na maadili kwa wanawake. Hizi ni baadhi ya ishara ambazo wanaume wengi hupuuzia na hujuta baadaye. Namba 1. Mama mmoja, yaani single mother. Watu wengine hudai kuwa mwanamke aliye na mtoto bila ndoa anaweza kuwa na tabia zisizo na maadili. Hii ni mitazamo inayohitaji uchambuzi zaidi ili kuepuka dhana potofu. Namba 2. Mavazi yanayovutia. Inadaiwa kuwa wanawake wanaopendelea kuvaa mavazi yanayoonyesha miili yao sana wanataka kupata uhusiano wa kimwili zaidi. Hata hivyo, mitindo ya mavazi haipaswi kutumiwa kuamua tabia za mtu. Namba 3. Tatuu na mapambo ya mwili. Kuna wanaosema kuwa wanawake wenye tatuu na mapambo mengi ya mwili hawajali kuhusu kujiheshimu, lakini hili linaweza kuwa suala la chaguo la mtu binafsi kuhusu mwili wake. Namba 4. Marafiki wasio na maadili. Methali ya ndege wa rangi moja huruka pamoja hutumiwa kueleza kwamba mwanamke aliye na marafiki wenye tabia mbaya naye pia anaweza kuwa na tabia hizo. Hata hivyo, ushawishi wa marafiki haupaswi kuwa kipimo pekee cha tabia za mtu. Namba 5. Kuposti picha zinazovutia kwa wanaume. Mwanamke anayeposti picha zenye mvuto kwa watu kwenye mitandao ya kijamii anaweza kuwa anatuhumiwa kuwa na tabia za kuonyesha mwili kwa nia ya kuvutia wanaume. Ni muhimu kufahamu kuwa matumizi ya mtandao ni ya kibinafsi na haipaswi kuhusishwa moja kwa moja na tabia mbaya. Namba 6. Uvutaji wa sigara. Kulingana na baadhi ya mitazamo, mwanamke anayevuta sigara anaweza kuwa na tabia ya kutafuta raha kwa njia zisizo za maadili. Hata hivyo, uvutaji wa sigara ni suala la afya na si lazima lionyeshe tabia mbaya za kimaadili. Namba 7. Kupaka nywele rangi angavu. Wanawake wanaopenda kupaka nywele zao rangi kali wanahusishwa na tabia hatari na zisizo za maadili. Lakini kuchagua rangi ya nywele ni suala la mitindo na si kipimo cha tabia za mtu. Namba 8. Ulevi. Mwanamke ambaye ni mlevi, baadhi ya watu husema hana udhibiti wa kibinafsi, hali inayoweza kusababisha kujiingiza katika tabia zisizo za maadili. Hata hivyo, ulevi ni tatizo la kiafya linalohitaji msaada wa kitaalamu. Namba 9. Kuwa na marafiki wa kiume. Ipo dhana kwamba mwanamke mwenye marafiki wa kiume anaweza kuwa na uhusiano wa kimapenzi nao. Lakini kuwa na marafiki wa jinsia tofauti haimaanishi tabia mbaya. Namba 10. Kutomthamini baba yake. Wanawake ambao hawana uhusiano mzuri na baba zao wanahusishwa kuwa na tabia za kutokuwa na maadili. Uhusiano wa kifamilia haupaswi kuwa kigezo cha kuhukumu tabia za mtu. Namba 11. Kudharau mabikira. Mwanamke anayepuuza au kudharau ubikira anaweza kuhusishwa na tabia mbaya za kimapenzi, lakini hata hivyo, kila mtu ana haki ya mtazamo wake kuhusu masuala ya uhusiano. Hitimisho. Tumelenga kutoa elimu kwa namna ambayo inachochea mjadala wa kijamii kuhusu mitazamo na dhana potofu kwa wanawake. Kila mtu ana uhuru wa kufanya maamuzi kuhusu maisha yake na anapaswa kuheshimiwa bila kujali chaguo lake la maisha yake au mitindo ya kibinafsi. Mimi ni Gladness Mfuru na hii ni Wananchi TV.